Tulikuza uchumi. Tulipoingia awamu ya tatu, mfumuko wa bei, inflation, ilikuwa zaidi ya 27, asilimia 27. Tuliishusha mpaka asilimia 4.1. Ndio maana watu walikuwa wanasema miaka yote 10 sukari haikupanda bei, miaka yote 10 mkate haukupanda bei, miaka yote 10 daladala ilikuwa shilingi kati ya 100 na 150, miaka yote 10 unga haukupanda bei, maharage hayakupanda bei, nyama haikupanda bei na kadhalika. Kama ilipanda ni kiasi kidogo sana. Ni kwa sababu ya kusimamia uchumi sawa sawa. Ukisha achia uchumi ukaenda ovyo, mambo mengi yanavurugika. Lakini ukisimamia uchumi mambo yanarekebika. Mapato ya serikali tulikuwa tunapata bilioni 27 kwa mwezi, lakini katika ile miaka 10 kiwango hicho kilikwenda bilioni 180 mpaka 200 kwa mwezi. Mishahara, watu wengi unajua Watanzania wanasahau vitu haraka. Mishahara ya serikali kima cha chini wakati huo ilikuwa shilingi 17,000, lakini na yenyewe ilikuwa haipatikani. Ilibidi tufanye kazi sana kwanza kuhakikisha mishahara tu inapatikana. Ilikuwa sio kazi ya mchezo. Nilikuwa ikifika tarehe 20, waziri mkuu hata ukai kwenye kiti, kila saa simu kwa waziri wa fedha, niambie leo mmepata wapi hela kiasi gani, angalau tuwalipe wanajeshi kidogo, wamepamba moto, angalau tufanye hiki. Lakini hali hiyo tulikuja tukaiondoa. Tulikuta madeni mengi sana kama mnakumbuka, ya nje na ndani. Wakati ule shule zilikuwa zinafunga kabla ya muda wake kwa sababu hakuna fedha za kuwalisha watoto. Ibidi, asante sana. Nafikiri kuna shetani tu alikuwa hataki, atashindwa tu. Kwa hiyo tulifanya mambo mengi sana, uchumi tukauweka sawa, na kwa sababu tulisimamia uchumi sawa sawa, nchi yetu ilikuwa moja ya nchi nne katika nchi maskini duniani kuingia kwenye mpango wa HIPC, ambapo tulisamehewa madeni kwa zaidi ya shilingi bilioni 3. Ile nayo huchupii, ni mpaka waone unasimamia uchumi wako seriously. Kwa hiyo hayo ndio baadhi tu ya mambo ambayo tuliyafanya. Maslahi ya watumishi tuliboresha. Pension za watumishi zilikuwa za ovyo kabisa. Leo mtu akistaafu alhamdulillah bwana. Tulianzisha mipango mingi sana. Tulifanya Civil Service Reform Program kwa ustadi mkubwa, haikuleta matatizo katika nchi. Baada ya tulipambana na maovu, rushwa. Sasa kuna watu wanasema mlipambanaje na rushwa na kadhalika. Tulipambana sana. Kwanza, kitu cha kwanza tulipoingia madarakani, rais aliunda ile tume ya Warioba kama mnakumbuka. Lakini baada ya hapo ikawa sisi watekelezaji tulifanya kazi sana. Kama mtakumbuka, nilikuwa natoa maagizo kwa ma-DC kufanya kura ya maoni kwa wala rushwa. Ndio. Walikuwa wanafanya mikutano ya hadhara vijijini. Maana kuna watu wanakaa nao kule mahospitalini, polisi, wapi, mahakamani, walimu, nani. Wananchi wanaambiwa Sanduku liko pale, andika jina la mtu ambaye ni mla rushwa. Tulikuwa hatuwaadhibu moja kwa moja, lakini yule ambaye jina lake limetoka mara nyingi tunaiambia PCB sasa mchunguze kwa karibu. Ndio.